Our Speaker, our Deputy Governor, the CECs, Chief Officers, na wafanyikazi wa serikali na watu wa Daaba. Habari zenu? Ningependa kushukuru Your Excellency katika hii kikao. Umeweza kuleta viongozi wote kwa pamoja. Hii ni picha nzuri ambayo umetuonesha sisi kama viongozi ambaye wanaonelea ama wako na maoni mzuri katika jamii. Watu wa Daaba, mumeangalia hapa mkaona labda MCA wenu hayuko. Mimi ndio kiongozi ya walio wengi katika bunge ya Isiolo. Pamoja na spika wetu tumejadiliana kwa sababu MCAs wako na activities mingi ya kufanya. Tumeweza kutuma viongozi wetu mahali tofauti. Wengi wao wangeweza kuwa hapa asubuhi, wengine walikuwa na mkutano pale County Assembly, kuna wengine wako Nairobi, kuna wengine wako sehemu tofauti wakitumikia hii kaunti yetu ya Isiolo. So kiongozi wenu, Mheshimiwa Losu amenituma, ameniambia nisalimie watu ya Daaba. Umepokea salamu yake? Mheshimiwa Losu ni kiongozi moja ajabu sana mmechagua. Wakati kati yenu na jirani mlikuwa na matatizo pale kwenye mahali inaitwa Chafa, alitutafuta akatuambia tuende tukae tuzungumze na watu wetu. Katika hiyo mazungumzo tulipatikana usalama. Watu ya Daaba ama watu wa Ngaremara waliweza kubaki juu ya ardhi yao wakiwa wanaweza kulisha mifugo yao. Wakati kupitia usaidizi ya gavana, mchango kubwa ulifanyika hapa. Alitumobilize sisi kama members ya County Assembly. On our way tukiwa tunakuja tulipata ajali, wengi wetu hawakuweza kufika, tulirudi. Alimobilize assembly mzima tukaweka kufika. Wakati mlifungua sales yard pale Ngaremara, pia nilikuwa moja ya MCAs ambaye walifika hiyo siku. So mimi si mgeni katika sehemu ya Ngaremara, nimekuja mara mingi. Na tuko na uhusiano mzuri wakaaji ya Ngaremara. Wakati ya Jelali 2017 ama 2016, wakati mulipigwa sana na Jalali, mliweza kuhama kutoka hapa mkaenda Kina na sehemu ya Garbatula. Labda vijana hawatakumbuka, lakini wazee wanaweza jua tuliwakaribisha. Tuko na uhusiano mzuri kama hiyo. So mimi nikisema niko kwangu, hapa ni kwangu, si mchezo. Ningependa kurudi kwa gavana wetu. Gavana kwa ile muda ya mwaka moja na nusu amekuwa katika hii kiti, ile vitu amefanya hii kaunti ni kubwa sana. Sisi kama grassroots representative, Your Excellency, tunajivunia uongozi wako na uweze kutupatia hiyo uongozi tunahitaji sana. Lakini kuna baadhi ya viongozi labda wanaona zile vitu unafanya inawakosesha mwelekeo. Usiangalie hawa, angalia hawa jamii wale wako hapa, angalia wale maskini wako sehemu ya Garbatula, Sericho, Merti na sehemu ya Oldonyiro, uweze kuwatumikia hawa jamii wote ni wako. Na sisi kama assembly, watu kwa wakati mwingi wanatulaumu, lakini kwa ile tunajua uchungu vile watu ya grassroots wanafeel, tunakuwa na uhusiano mzuri ya kufanya kazi na governor. Kisheria tunamsaidia, resource mobilization tunamsaidia ili waweze kupata manufaa kama hii. Kama si kupitia kwa maybe assembly, hizi mradi kama hii haingeweza kufanyika. Hii ni uhusiano mzuri ambaye gavana yetu alituonyesha, na sisi kama MCAs tunamsupport ili azidi kuweza kutumikia wakazi wa sehemu yote katika Isiolo. Kuna mama aliweza kusimama hapa, Your Excellency, akazungumza, nilisahau jina yake. Huyo mama Sabina amejipanga. Na zile vitu alizungumza hapa yote ni muhimu, sijui utawasaidiaje. Yote ni muhimu. Ukisema utafanya hiyo uache ile ingine, ni kama hakuna kazi umefanya. Na Mama Sabina ako hapa? Patia gavana kidogo nafasi, hata kama utasema useme mbili tatu. Ukimpatia mzigo zaidi, gavana atachanganyikiwa. Yeye pia ako na wards karibu 10 pia anashughulikia. Sijasema usiombe, mama, usikasirike, lakini uombe ile kitu iko na priority kubwa kuliko ile ingine. Gavana, kutoka asubuhi tunazunguka na wewe, tumepitia sehemu ya Burati, tumekuwa na wewe hapa, na zile maendeleo zinafanyika ni kama inafanyika upande ya north kuliko south. Hata kama mimi ni kiongozi ya walio wengi katika bunge, sehemu yenye natoka ya south imesahaulika.
Sehemu ya Garbatula mahali mimi natoka saa hii watu wanakunywa maji ya lager. 21st century, Your Excellency. Wewe ni mchapakazi, tunajua. Sasa unakubali watu wako wakunywe maji ya lager? Hii mambo ya Garbatula uangalie. Nimejaribu kuzungumza na waziri, nilimsumbua sana usiku na mchana, anapiga simu kwake mpaka akaniambia, "Wewe enda kaa chini na wazee kutoka nyumbani, mkubaliane kama community imeshindwa na ile kazi ya kusimamia maji, sisi kama county tutachukua." Na kupitia kwa usaidizi yako, Your Excellency, nataka uturuhusu, Your Excellency, kidogo, nataka uturuhusu kushirikiana na our CEC tuweze kwenda sehemu ya Garbatula, tukae chini na wakaaji, tuelewane. Hizi plan ambaye ametaja hapa saa hii ni long term ya kutengeneza kampuni, so tuwe na short term solution ili watu wa Garba, kuna sehemu ya prison, Kiwanjani na Dharga haiwezi pata maji, so tusaidiane na waziri kupitia ofisi yako, ndio kuna program yeye ako naye, umsaidie ndio watu wa Garba waweze kupata maji. Sehemu ya Kina na Sericho pia usisahau. Your Excellency, Sericho, Modogashe, kuna project mzuri huko naye. For the last 60 years watu wa Sericho hawajapata maji. Hiyo program umeroll. Tunataka kuona katika uongozi yako hii miaka 5 watu ya Sericho, watu wa Modogashe wamekunywa maji kutoka kwa tap. Your Excellency, tuko katika msimu ya Ramadhan. Sisi Your Excellency, tuko katika